Tuko sote ukurasa huu 62. Haya, tusome kwa pamoja.
Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Siyo siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha wikendi.
Kwa hivyo huyu ni Yona, si ndio? Anamjibu nani? Anamwambia nani? Beni ama ni Luka? Ha? Nani alikuwa hapo kabla? Ni Beni. Kwa hivyo anamwambia Beni. Wako wapi? Kwa nani? Wako kwa Luka, si ndio? Wako pale kwa Luka. Kwa nyumbani kwa Luka. Kwa hivyo swali la kwanza ni vizuri ujue dondoo imetoka wapi. Lakini swali ilikuwa eleza mbinu ya kimtindo inayojitokeza katika dondoo hili ni mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi au pia huweza kuitwa kisegere nyuma. Kisegere nyuma. Na lazima useme kwa nini umesema ni mbinu rejeshi au kisegere nyuma, kwa sababu imeturudisha nyuma kutuelezea alivyokuwa mwalimu, si ndio? Asubuhi ikienda unasema tumerudishwa nyuma, tumerudishwa nyuma. Kwa hivyo swali la pili pale unaambiwa fafanua mifano mingine minane ya matumizi ya mbinu hii katika tamthilia. Kwa hivyo mifano zaidi ya mbinu rejeshi ni pale Dina anaeleza maisha ya awali ya Yona na Sara. Mbinu ya rejeshi ya kwanza anaeleza maisha ya awali ya Yona na Sara. Kwa hivyo hapa kumbuka alikuwa anamuelezea Kiwa, akamuelezea kuwa kwanza hawakuwa na mtoto, walikawia bila kupata mtoto na wakasimangwa na wananchi, na baadaye wakaweza kupata watoto na ikawa ni wa kike, wakawa hana wa kiume wa kuweza kurithi ile mali ya Yona. Kwa hivyo hiyo ni mbinu rejeshi, kwa sababu tunarudishwa nyuma na mwandishi kuelewa kwa nini hali ilivyo katika familia ya Yona na Sara, maisha yao ya awali. Pili, mbinu rejeshi ya pili inaonekana wakati Yona anakumbuka wakati alikuwa mwalimu, na haswa kwa sababu hata hapa alikuwa anazungumzia kuhusu wakati alikuwa mwalimu, anakumbuka wakati alikuwa anabeba vitabu vya wanafunzi akasaishie nyumbani wikendi, anavibeba kwa baiskeli, anasema anavibeba kwa baiskeli. Kwa hivyo anakumbuka alipokuwa mwalimu, anabeba vile vitendo kwenda kuvisaisha wikendi. Kisha kuna Sara. Sara anakumbuka usafiri ulivyokuwa zamani. Usafiri ulivyokuwa zamani, anasema ulikuwa mgumu sana. Lakini sasa kumbuka wakati huo ni wakati kulikuwa kabla ya maendeleo. Kwa hivyo anasema kuwa usafiri ulichukua siku 3, lakini sasa unaona tu kwa masaa machache washafika. Pia Buju anamwambia Neema kuwa awali alikuwa, zamani alikuwa anamheshimu. Buju anasema zamani alikuwa anamheshimu, lakini anamwambia kuwa heshima yako sasa kwangu imepungua. Kwa hivyo hapa anarudisha nyuma kutuelezea kuwa awali alikuwa na heshima. Pia mbinu rejeshi nyingine inapatikana wakati ambapo Dina anamweleza Kiwa kuwa Yona alimpiga Sara. Dina anarudisha nyuma, ana kisegere nyuma kinaonekana wakati Dina anaeleza Yona alivyokuwa akimpiga Sara. Anasema kuwa alikuwa anampiga hadi inabidi wakati mwingine wafanye nini, anapoteza fahamu, si ndio?
Inabidi anapoteza fahamu. Pia mbinu rejeshi nyingine ni Buju alimwachia Neema mshahara wake. Alimwachia mshahara wake. Kumbuka anamwambia kuwa alimwachia ule mshahara ili aweze kuwasaidia wazazi wake na pia kumwelimisha Azna. Kumwelimisha Azna. Pia mbinu rejeshi tunaweza kuelezewa kuwa Salome aliwahi kuishi na akina Neema. Aliwahi kuishi na familia ya Neema. Na pia wakati tunaelezwa kuwa alishawahi kuishi na ile familia, tunaelezwa kuwa alipata baadaye alipata nini? Ufadhili wa kwenda wapi? Ng'ambo, si ndio? Pale ndio tunapata ile mawazo. Hiyo ni hoja moja tu. Azna anasema kuwa watoto wa Dina walidharauliwa zamani kwa kuwa maskini. Walidharauliwa zamani kwa kuwa maskini. Dina anatuelezea kuwa ni tofauti na walivyo sasa. Watoto wa Dina walidharauliwa kwa kuwa maskini. Pia zamani Yona alipenda dini, alipenda dini. Nakumbuka tunaelezwa kuwa baadaye aliweza kuacha dini kwa sababu ya ulevi. Baada ya kushinikizwa na wenzake pale chuoni, chuo kikuu. Pale chuoni alishinikizwa na wenzake na akaacha dini. Kwa hivyo unasema kuwa zamani Yona alipenda dini. Kwa hivyo aliacha dini akaingia ulevi kwa sababu anashinikizwa na wenzake pale chuoni. Pia tunaona Sara anakumbuka zamani akiwa na afya, akiwa mzima na afya. Anakumbuka zamani akiwa na afya, akiwa mzima na afya. Pia Sara anamkumbusha Yona walivyoshirikiana zamani kutafuta riziki na kuwalea watoto. Kwa hivyo Sara anamkumbusha Yona zamani walivyoshirikiana wote wawili kuzubua riziki au kutafuta riziki na pia kuwalea watoto wao. Sara anakumbuka Buju alivyomwokoa Neema. Neema anakumbuka Buju alivyompata barabarani kwenye ajali mbaya. Anakumbuka sasa vile Buju alimpata barabarani katika ajali mbaya.